Hamisa Mobetto ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa mwanamuziki kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Sasa siri so siri tena, mambo hadharani. Hamisa Mobetto ameingia kwenye mapenzi ama penzi zito na bingwa wa Yanga ambaye anajulikana kama Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye anawajibikia timu ya Yanga kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Hamisa Mobetto ameposti video moja wakiwa maeneo ya Dubai kule wana cruise cruise. Sasa ni ile hali ya kujienjoy, na video hii baada ya kuiposti akaandika Miss Ki 2025, alafu akaweka kifuli, yani inamaanisha kuwa ni kama kufunga pingu za maisha. Sasa ni video ambayo imezua hisia mseto, wengi wanaiongelelea, wanajiuliza inakuaje hali ya Hamisa Mobetto kuingia kwenye penzi zito na Aziz Ki ambaye anatumikia Yanga nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua hapo mwanzoni ilikuwa tu watu walikuwa na bashiri bashiri, yani ilikuwa tu ni siri za hapa na pale hapa na pale, pale ambapo Hamisa Mobetto alikuwa anaonekana sehemu fulani na Aziz Ki, na ni picha ambazo zilikuwa zinakuwa posted kwenye mtandao wa kijamii. Sasa baada ya kuposti video hii ameandika Miss Ki 2025, alafu kuna wengi ambao wamedondosha comment zao. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Am Faizi Ali ameweka emoji kadhaa za makopa, alafu Dani Lee underscore Lawrence ameweka emoji kadhaa za fire, alafu Karima Story 2 ameandika harusi tunayo. Official underscore Moses underscore 40 ameandika my Misaki, alafu akaweka emoji kadhaa za makopa. Alafu huyu anajulikana kama Alose Kete Tanzania ameandika yes please we want the wedding bells, alafu akaweka emoji za mkono wa kushukuru. Na Bia 46 akaandika huba huru, alafu underscore nei underscore viva akaandika jaman ni serious. Official Shazi amesema noma sana ki Aziz, alafu official underscore dodo 66 ameandika my grow. Huyu anajulikana kama Rusha Ayana ameandika the love birds, alafu Binawa Boston ameandika we going where the money resides, we going where the money resides. Alafu Salome Tisi amesema harusi tunayo. Huyu anajulikana kama Modemba akasema shemeji wa taifa. Alafu huyu anajulikana kama Anesiales Mas ameandika my best couple. Alen underscore 104 ameandika tutafute maokoto. Huyu anajulikana kama Safwa Chika amesema kama haujaolewa 2025 hauji kuolewa tena. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye amecheka. Alafu director Joan amesema biharusi wetu tunakupenda. DL underscore the trends TZ ameandika huu mwaka nisipopata na mimi wangu basi tena. Alafu Nazareth underscore Upeta ameandika mlijifanya mna shoot katangazo kanguo, kumbe mkimaliza mnaenda kuzibadilisha pamoja. Zamaradi Mketema amesema so this is love, akaeka hashtag hapo akasema Miss Kati 2025. Ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye video moja ambayo imewekwa kwenye mtandao wa Instagram akaunti ya Hamisa Mobetto ikimwonyesha akiwa pamoja na mchezaji ambaye anawajibikia timu ya Yanga ambaye anajulikana kama Aziz Ki. Sasa mwanadada huyu ikumbukwe ya kuwa hapo mwanzoni alikuwa kwenye penzi nzito na msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Wawili hawa wakafanikiwa kupata mwana. Juzi juzi tu Hamisa Mobetto akaweka wazi, alikuwa anafanyiwa interview na station fulani ama online TV, akaulizwa maswali kibao kuhusiana na mwanawe, akasema kuwa yule mwana Diamond Platnumz anamwajibikia, yani anamhudumia. Kwa hiyo inaonyesha kuwa Diamond Platnumz ni kama amejitolea kumhudumia yule kijana ambaye wakati fulani ilikuwa inasemekana kuwa hakukuwa mwanawe Diamond Platnumz, japokuwa Hamisa Mobetto na aliinsist ya kuwa huyo alikuwa mwanawe Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi tutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bonga TV pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukrani jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.